Bana, vibe ni kubwa sana, vibe ni la moto. Nazungumzia siku ya tarehe 25, siku ambayo ilikuwa ni siku kubwa kabisa kwa wakazi wa Sumbawanga. Hii ni baada ya kusherehekea mkesha wa kupokea miaka 60 ya uhuru, ambapo mkesha umefanyika katika viwanja vya stendi ambayo inapatikana wilayani Sumbawanga katikati ya mkoa. Lakini pia mkesha huo ulijumuisha vijana wa Sumbawanga pamoja na viongozi mbalimbali ambao walikuwepo viwanjani hapo kwa ajili ya kusubiria siku ya miaka 60 ya uhuru ya tarehe 26. Na ilipofika saa 6 kamili ya usiku ndipo ambapo mkesha huo ulionekana kuwa na vibe kubwa sana kwa watu ambao walihudhuria mahali hapo. Mimi nataka nikuache kidogo utazame kile ambacho kiliendelea kwenye stage, lakini pia na wale watu ambao walikuwepo pale kwa ajili ya kupokea miaka 60 ya uhuru. Happy birthday TZ, happy birthday Tanzania. Tazama kidogo kile ambacho kimetokea pale stendi ya Soko Matola.
Kabla hatujaanza kushangilia, Mheshimiwa Nyakia Ali Chirukile DC Sumbawanga anawasalimia sana, anasema mambo mambo. Sasa kesho, hebu sema kesho saa 12 kamili tunaanza pale kwa ofisi ya DC, tunaelekea Katumba Azimio. Watakaoshindwa kuna mabasi yatawabeba. Hii yote ni matunda ya muungano. Sema muungano oye! Makofi kwa rais wetu Mama Samia. Itakapofika saa 6 kamili, kila aliyopo kwenye uwanja huu, awe ni mtoto awe ni mtu mzima, tutasimama, tutashangilia tukiongozwa na king'ora cha jeshi la polisi. Tutashangilia, tutapiga miruzi na vigeregere na kazi kiwaka kwa mbwembwe. Kwa ninaomba kwa imani yako na dini yako, shangilia kama vile utashangilia tena. Sasa ni saa 6 kamili, miaka 60. Tanzania oye!
Endelea kushare video zetu kupitia pale ukurasa wetu wa YouTube, bila kusahau TikTok, bila kusahau Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika kama Ushuani Media. Lakini pia endelea kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata video ambazo zitakuwa zinadondoshwa kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mimi naitwa DJ Mwasa na hii inaitwa Ushuani Media. Kitukutuku kikionekana mtaani kwako ujue kuna jambo.